Kwa 23rd Monday.
Ya, ilikuwa Monday.
Eh, mimi ndio nilikuuzia kweli.
Sasa kwa nini uliniuzia dawa ya skin? Nimekuwa nikiwekea mtoto kwa macho. Just imagine. Look, take a look, just take a look what you have caused.
Wa? Wallahi. Na nikakuandikia upake mara tano.
Ukaniambia nipake mara tano.
Apply.
Just imagine since Monday nimekuwa nikiwekea mtoto 5 5 5 5 times a day.
By the way
Nataka uone nini yenye umekosa.
yenyewe nimeona kabisa. So, si uliona nilisema apply. Juu niliona kabisa ni skin.
Huku niambia apply, uliniambia hata hiyo karatasi yake niko nayo. Uliandika nianze saa 3, sijui saa ngapi hivyo.
Eh, niliandika.
Kwa nini unaniuzia dawa ya Sky na ninawekea mtoto kwa macho?
So mind yangu
Ona tu kitu yenye umekosa.
nimeona kabisa mama. Wa?
Unajua kazi yako vizuri.
Nzuri sana.
Na sasa kwa nini unafanya hivyo?
Peke akili yangu kabisa ilikuwa kwa skin.
Sasa kama akili yako inakuwa kwa skin, na unaona ameandika tu ae, wewe mwenyewe umeona tumeandikiwa Moxie na tumeandikiwa nini?
Ointment. Hii hata sikuona hii kabisa kabisa.
Uko na hata hiyo jina ae.
Gut, in fact ni sasa unaona vile sasa nimeangalia nikasema hii ni ya macho.
Umeangalia lakini umenipea ya skin. Imagine nimekuwa nikiwekea mtoto analia uchungu, uchungu, uchungu mpaka nimeamua mimi mwenyewe nijirudishe hospitali.
Hospitali waone.
Ona imeharibu mpaka nini yote. Eh? Imagine huyu mumama ananiuzia dawa ya skin, ninaweka kwa macho.
Nimekubali makosa mama.
I trusted you guys. Nakuja kununua dawa hapa. Alafu mnachukua unaniuzia dawa ya skin naweka kwa macho. Hmm?
Nakubali makosa mama. Kabisa. We really are. I agree.
Sasa haina shida, wewe unakubali umakosa. Na mimi mtoto yangu. Na mimi mtoto yangu. Haina shida, wewe unakubali makosa yako. Mimi mtoto yangu. Hmm? Just imagine Monday. Monday 5 times, Tuesday 5 times, leo 3 times.
Eh, nimeona
Hmm? Yaani na daktari vizuri amespecify. Unajua nilichukua hii dawa nikasoma, nikashindwa mbona hizi terms zake ni tofauti.
Ni tofauti, ni ya skin kabisa, ni ya skin.
Hmm? Sasa unataka nikufanya aje?
Pole, I'm sorry.
Unataka nikufanya aje? Sasa hiyo story yako mimi inisaidii.
Ni Mungu peke yake ndiye atakupa kunisamehe. Kabisa, because haikuwa intentional.
Mimi hiyo kitu yako hakuna, hiyo nini yako inisaidii. Mimi hiyo story yako inisaidii.
Haikuwa intentional. Haikuwa intentional. Kuja tu, I know, kuja tu tuongee basi.
Unajua I can sue you.
Kama we talk. Kuja hivi. Nakuomba. Kuja tu tuongee. Sawa?